Hello, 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 everyone. It's a good Sunday. Nawasalimia sana. Yes. Kwanza niulize Bwana asifiwe. Yes, homa tu ndio imetusukuma hapa kidogo kidogo. Well. Now, yesterday I was talking about boxing. Yesterday I was talking about boxing. Ilikuwa ni kati ya mtu ambaye anajiita Mbavu Destroyer na mtu mwingine anajiita Majembe, na pia nami nikaongeza hapo nikasema Senior Dave organize yetu. Yes, watu waweze kuwatch mambo zingine tofauti na kusikiza vitu zingine tofauti. Sasa ile vita kati ya Mbavu na mtu ambaye anajiita Majembe, manzee, nilikuwa nimeona hiyo kitu kwa njia tofauti sana mimi, manake nilikuwa nimeuliza kwa hiyo video hapo nyuma, huyu mtu anajiita Mbavu Destroyer ako na skills ama hana, ama anajua hataki kuonyesha kwa wakati huo kama wajaingia grao. Manake pale ukisikiza nilikwambia Majembe anaonekana somehow disciplined na ana follow instructions za coaches wake sana. Get me right. Lakini pale mazee hata haikuenda zile round zilikuwa zinatarajiwa. It was as easy as yani kama kupakua, kama kusnatch kitu kutoka kwa mikono ya mtoto na hiyo iende hivyo haraka aje. Though nilikuwa nimewaambia boxing haikuwagi kitu mchezo. Ukitazama hivi kwa macho unaweza ona ni kitu rahisi. So wewe unaweza icheza kwa akili na uone umepiga mtu vile unaweza mpiga, lakini ingia pale sasa physically, hapo ndio uanga sasa unajua kuhema, kuchoka, ile power unajisikianga uko nao ya kutoa, sio hiyo. Grao inakuanga tofauti sana na ile kitu wangu unafikiria kwa kichwa. Sasa pale jamaa ngaji bado nilikuwa naona Majembe anampelekesha sana kumpea madondi kumpa, alafu yeye alikuwa na ako aggressive, anaweza kumfuata kumfuata kumfuata. Niliona sasa na yeye yule Mbavu Destroyer ameanza kumshikashika hivi. Ukiona msee ameanza kushikashika hivi sana, ujue ameanza kuishiwa na power. Sasa pale kulikuwa na shida moja. Mbavu Destroyer, hii neno ilienda ikageuka, badala ya Mbavu aende akadestroy mbavu za Majembe, Majembe akageuka akakuwa yeye ndiye Mbegu Destroyer. Unacheki, Majembe akageuka yeye sasa akakuwa ni Mbegu Destroyer. Si aliharibu hiyo mbegu hiyo msee bana, ni mbaya bana. Uliona vile aliinama hivi akampatia nini pale nini below the belt bana, eh? So hapo ndio sasa mimi na mimi nikaanza kusema sasa yeye ni Mbegu Destroyer na boki sio kutoka below the belt, kutoka hapa chini ni kwa waist kurudi chini, hufai kugonga mtu hizo sehemu, otherwise unafaa kudisqualifywa. Kwanza kama ilikuwa intentional, inafaa kutoka hapa mpaka hapa kwa kichwa, unaona, kutoka hapa mpaka hapa, tumbo, kifua, hapa kwa uso. Alafu hakuna kupiga madondi huku atupige mtu mangumi kwa mgongo. Sasa ule alienda below the belt akaekelea ngumi ya makagari bwana. Huyu jamaa mazee, vile uliona amelala hapo mazee, kama umewahi cheza hii kitu, msee akiwa amekutarget na wewe ukanika unataka kudoji kidogo hivi, ifikie hiyo nini msolombo manze. Sasa sijui kuna kaposti nimeona hapo, sijui msolombo ya huyu jamaa tunaita Mbavu Destroyer.
Ni kama sijui alienda kufanyiwa x-ray ama ni nini mazee, lakini ni mbaya. Kama ni rules ni rules. Ukiwa pale wacha chuki, cheza boki yenyewe fair, una target kichwa, tumbo, kifua, straight punch, ma uppercut nini hizo zote, lakini usizidi hapa kwenda chini. Sasa Majembe alibadilika kuwa Majembe, akakuwa Mbegu Destroyer, Destroyer. Sasa unacheki kuna shida manake sasa mtu akigongwa hapo power huanga inakuishia. Hata kama ulikuwa na target unaweza enda round sita ama saba, round one ingine power ikikuishia hapo mazee, unaendanga pale ukitense ukifikiria mazee, bahati mbaya ingine tena igongwa hapo, kitu ni uchungu. Unajua watu wengi wajuangi. So nilikuwa nikwambia boxing haikuangi mambo ya mchezo, but all the best, manake wote najua hapo watatoka na kitu. Na pale hata mimi nilikuwa nimesema Devi, na wewe fanya mambo, fanya mambo bwana, fanya mambo, organize ka match bwana, eh? Mambo ikuwe different kwa grao, eh? Ujaribu kusaidia vijana kugrow vipaji zao manzee, na nianzie ndio niwaweke morale, motisha, eh? Sasa pale kuna shida manake nilikuwa nimekueleza mtu kama ni Majembe, yeye anaicheza ikiwa kama future career, lakini huyu mwingine ni kama content creator tu, even though anaweza rudi kwa mazoezi, maybe alilearn kitu. Unajua kila kitu anga una learn kupitia yale mambo yamekupitia kwa wakati huo. So kama anataka kuendelea na boki, piga zoezi. Boki inakuanga ni mazoezi. Wish ningekuwa na photo zenye nilikuwa nikipiga zoezi za boki, haikuangi mchezo. Na ndio sababu naonanga mnaanzanga ka klabu mkiwa watu kama 30, kila mtu ako na morali ya kwenda rodi, ya kuskip, ya kupiga ma press ups, kusquat ukiamuka, kuskip skip, kutupa madondi kwa hewa, kupiga bag nini nini nini. Lakini hiyo ni mwanzo mwanzo. Wacha sasa instructions zianze sasa, mpate sasa mwenye anawa instruct. Huanga mtoboi, huanga mnatoboa watu wangapi? Watu watano. Boxing is not a joke, my friend. Now as we are talking, Mbavu Destroyer mwenye alikuwa aende hapo akadestroy mbavu za Majembe, mambo iligeuka akadestroiwa mbegu. So right now mi naona Majembe jina yake inafaa kubadilishwe, aitwe Mbegu Destroyer. Kama uliwatch hiyo kitu, hebu ingia tu TikTok, YouTube. Watu wengi sana walikuwa na stream live huko, eh? So boxing haikuangi kitu ya mchezo, but naomba tu Devi, panga tu yetu, panga yetu huku mazee mitaani, eh, alafu tuite wale wasii tukue marafiki kwa kupigana madondi, tuheshimiane, at least mtu ajuange standard zake za wanaume wake ni kiasi gani. 'Cause tunaweza kuwa huku parr, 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 lakini wakati tuna miti hivi tuelewe mahadiko na wamadha ni kina nani. Unajua hivyo ukifika hapo ndio unajuanga wewe ni mama ya nani ama wewe ni baba nani ama wewe ni ndugu. Sitaki nijigambe juu wanaume ni wengi wanajua kucheza, lakini kitu mimi niko na idea, I know. So Devi, organize kitu hapo. Yeah, we do something. Kuna time kubwa, organize ianze na wale ambao wamekuwa kwa mazoezi, alafu sisi ambao tunajumuika sasa. Kama kutakuwa na request, mimi nataka kupigana na fulani ama fulani anataka kupigana na mimi, turejee kwa mazoezi bana. Ifunge mwaka ama ifungue mwaka, ndondi madondi zilie. 'Cause unajua kitu ingine fans, naweza kuishi tu tunabonga hapa kwa hizi mitandao, mtu anakuja mbele ya screen anawauzia uoga, anawauzia uoga, lakini in the real life, unapata sio vile, unaona. So mi nikasema kama Devi anaweza, naanzisha na wale watu ambao saa hii wako kwa mazoezi wanaendelea na hiyo kitu, ionekane kweli ni kitu imeanza, alafu sisi nasi turudi kwa mazoezi juu ni long time. Mazoezi itakangi, hii boxing haitakangi ati ume take long sana bila kuwa nini, lazima urudi kwa mazoezi ufanye mazoezi, but The best thing with us, some of us, tunaitanga comeback. You are not a beginner. You have ideas, you have the instructions. Unless zimechange, but you have to listen to your instructor. Akuinstruct, mambo inaenda hivi hivi. Boki huenda ikichange change. Unaona? Sasa at least tuweze kuelewana kwa njia ambayo iko na heshima. Wanaume ni kuonana. Eh? Juu tunaweza ishi kutusiana kwa mitandao. Kikaakaa hivi nasikia nimetusi fulani namuita neno mbaya. Eh? Kisikia nikikaa hivi nimemtishia fulani ati naweza mfanyia. Hakuna haja. Ikifika ni in the real life unajipatanga wewe ni hiyo kitu jamaa alikuwa anaitana hapo goshodo. Akajipata yeye ndiye goshodo, akisemanga anaweza enda na bibi ya wenyewe akimpiga. Eh? Sasa saa hii hata akipewa huyo bibi ya wenyewe mazee, msolombo iwezi amuka. Ni mbaya msee. Eh? Hujaiona kitu mbaya kama kuanza kuwekwa mainjari za huko sehemu nyeti. Ah. Alafu hizo vitu unajua, okay, sikuwa nataka sana kutaja taja hiyo neno ati msolombo mazee. Poleni, nilikuwa nimesema tunaweza nickname, tunaweza ipatia majina ingine. Niko na kahoma, utanisamehe, niliwaambia niko na kahoma. Huku homa kuna outbreak. Poleni sana kwa kutaja msolombo. Nilikuwa naona kama ni hiyo staff, hiyo sehemu ya siri, badala ya kuitanga msolombo sijui sandeki ama mjulus, tuweze kuitanga Josto Kehara. Yes, Josto Kehara. Hiyo kitu mazee. Hiyo sehemu nyeti ya mwanaume itangwe Josto Kehara. Unaona? Alipigwa ngumi ya Josto Kehara. Sasa nikisema alipigwa ngumi ya Josto Kehara, una rada mara moja, eh? Unacheki, eh? Sasa mimi sina ubaya, nikushtuka nilishtuka, lakini najua wako kamilioni kila mtu pahali ya prezo, na najua lazima za marefa ma coaches lazima wapewe kitu, na bado pale najua namba moja, kama hiyo vita haitakuwa na siasa ya ile ushindi, kama haitakuwa overturned, namba moja najua tayari yako na hiyo milioni ya Prezo na ya Obinna na Kindai mazee. Alafu sema boxing ni mbaya bana, haijai lipa hivyo, irudi bana, irudi kabla tuzeeke mazee. Wakutwangwa atwangwe mazee. Na usiwahi fikiria tu unaenda grau ukiwa na overconfidence ama una mock mwenzako. Ah ah. Enda ukijua unapatana na mwanaume. Ukiona mwanaume amefikiria ama ako na guts za kusimama na wewe, usifikirie ni mtoto. Usiwe na overconfidence, usiwe na kiburi. No. Pigana kama mwanaume unapigana eh. Usiende hapo na kuunderrate size. Eh? Ati na vile unajulikana majina. Hapana. Train hard or you go home. Vita itakangi mtu ameregea. Okay. Nilikuwa niwasalimie na kuwatakia mazuri. Leo ni Sunday na bado naendelea kuwakumbusha mipango yoyote kuhusu mazishi. Mimi nilipata pale updates kwa Devi. Unafahamishwa na Freddy. So guys, tuendeleeni na huyo moyo mkunjufu. Na niliona bado Devi pale ameomba watu kama mtu anaweza kujumuika, we go together. So hata mimi niliwaambia nataka kwenda na team, nataka kwenda na team. So tafadhalini msituachilie, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. In fact nimesikia tu nimewamiss, lakini najilazimisha kuongea. Homa imenikalia mbaya. I think this is now my second day sijaenda job. Imenikalia ni kama unasikia ni kama mwili inauma, but God is good. Manake kuongea naweza kuongea, kutembea naweza kutembea na kufanya 1 2 3. Wacheni waache nao machache. Nilikuwa tu nilisema sitakuwa napotea sana. Though naona vita huko mitandaoni bado zinaendelea. People are against others.
And that is why I'm saying, instead of being against those people who are doing good things, we start a boxing club. Badala ya kujuana na mdomo ati saa yote naongelelea fulani, naongelelea fulani, even if it's content, si uchoke na kupiga mtu. But I thank God kwa wale ambao wamejielewa vizuri, wanasemaga heshimu mjinga uepuke balaa. Some of them are very silent. Unapigana na hewa, unapiga ngumi, unapiga hewa ngumi aje sasa, ama unapiga ukuta ngumi, unaumia wewe mwenyewe, eh? Sometimes silence is the weapon. So I don't know the reason why this the war has taken too long bila nyinyi kusimamisha, ama wewe mwenyewe unapigana. Okay, mi hata nikikuweka kwa mdomo siku 2, 3, 4, 5, inaweza sikia shida bwana. Too much of anything is poisonous. Kwa nini nikuweke kwa mdomo yangu leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo? Eh? Ala. Ni kwani maisha yangu niligrow tu? Ni kama wewe kwa mfano hapo nikuulize, kwani maisha yako uligrow tu, hakuna kitu kingine umewahi ona kwa maisha isipokuwa figa ya Ndolo, makosa yenye aliwahi fanya? Ah? Eh? Ama chuki zako tu zenye ulinijulia tu hapo ukaiweka kwa roho. Yaani kila asubuhi unaamkaga tu unanielekeza. Eh? Unanielekeza. So it means you are good for nothing, because kama hakuna kitu kingine unaweza fanya ama ujulishe watu mambo mengine mazuri na dunia iko na mambo mengi. What are you doing? What are you doing? Eh? Na kwanza wenyewe unajaribu kupiga, wamesaidia saidia watu, wamesaidia watu bana. Eh? Wamesaidia watu. So you can start your own project. Unaweza enda huko hata hosi, unaangalia wale watu wanahitaji bills zilipwe, wamelemewa na ni watu wa muhimu kwa society, at least wakikuja wanaweza endelesha mambo ingine ya kusaidia watu, lakini yeye mwenyewe amelemewa pale. Enda huko, badala ya kuchukua fursa ama wakati wako kutengeneza stori za uongo kupiga watu wengine, unaenda hosi, unahoji watu, unawauliza what is the problem, anakueleza wenye wako na bills zimelemea, unamuuliza yeye anafanya nini kwa mtu, kwa kazi yake mitaani ama nini. Ukisikia ni mtu ambaye anasukuma watu mbele, enda live huko, mwambie aongee, ape watu mashida yake, eh? We are here, tuta contribute, eh? Unaona kitu muhimu, badala ya kutumia energy yako kuwaste tu na mtu ambaye ako shughuli zake. Yaani hata unaweza jiuliza tu kitu moja fan. Wewe ufikiri unanitusi tu, mimi nakaa kimya, niko zangu mimi, shughuli zangu. So mi na imagine tu huyu mwenye anatusiana, una assume tu maybe a kind of an animal inabweka bweka hapo, so sina shughuli. Huwezi jiuliza mbona unaongea unaongea unaongea, siku si respond, sisimami chenye nafanya, naendelea kazi yangu, naendelesha tu maisha yangu, naendelesha, eh? It's not good at all. Ati mimi kila asubuhi nikiamka ama jioni ama nikipumzika wakati niko na time, ati natumia energy yangu kuwa against wengine, eh? Na tulisema hii maisha si kutafutana, ni kutafuta, ni kutafuta manzee, ni kutafuta, eh? Change topic sasa, fanya shughuli zingine, saidia. Kuna watu wengi wanahitaji kusaidiwa, eh? Wamelemewa kimaisha, wako na bill za hosi, wako na bill za mashule zimelemea. Kuna watu wamefungiwa nyumba, kuna wao wanalemewa hadi na kukula, wako huko tu kwa ma street. Go and help them, eh? Na hiyo itakuwa ni jambo la maana kushinda kupiga wenye wanasaidia wengine. So guys, I'm not here to fight anybody. Nawapenda sana na Mungu aendelee kuwajalia, na ningeomba poleni sana kwa kuna watu ambao wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza mambo na mapenzi nilifikisha wapi. Hiyo ya Madam Vero niliwaambia alikuwa ameniingia roho, lakini Nimekuwa nikiexercise vile atatoka kwa roho yangu polepole, manake alikuwa ameniingia ndani kabisa. And now nikaamua sitatangaza mpenzi ambaye sasa tunaongea na yeye, ambaye nilimwambia jifiche tu, kaa underwater. Love you guys, until next video. Tuongelee jambo lingine ambalo tutapata mgeni, but kuna jambo ambalo nafikiria kuanzisha. Ikiendelea ni sawa, isipoendelea all the best. Bora sijaanzisha kupiga mtu, jambo tu la kufungua watu akili. Tuna share ideas kwa hii maisha, nikujulisha chenye niko nacho, manake nikikufa nayo leo haitakusaidia, haitanisaidia, haitakusaidia. So unaweza ongea maybe kuwe inaweza kunufaisha, eh? Naona kuna wasikia kuna mtu pahali sijui nilitoa hiyo comment kwa nini ati najifanya mwalimu na mimi ati na mimi ni mwalimu utari muthomu, ati mwalimu ambaye hajasoma. Mimi nimezoea matusi ile, but what I do uwaga naona hiyo chuki yako haijaanzia saa hiyo. Ukiona sasa ukibidi pale una comment matusi, umeishi na chuki, imekuumiza, umekonda, eh? Mimi unanitusi naendelea kugrow. Imagine what's wrong with you people, eh? Nikupatie mfano, nguruwe inachukiwa na the whole society. Nguruwe inachukiwa na Christians because kunao wanasemanga mashetani zilitumwa kwa nguruwe, so kuna Wakristo ama watu wakulangi nguruwe. Inachukiwa na Waislamu wanachukia nguruwe, lakini hiyo nguruwe ukienda kila asubuhi kuichungulia, manze inaendeleaga tu kugrow inakuwa imenona. So nguruwe inachukiwa na karibu kila mtu na inaendeleaga kunona. So nyie endeleeni kutupiga wenye unaona ni heri muendelee kutupiga, muendelee kukonda, tuendelee kunona kwa sababu ya furaha iliyo kwa roho zetu. So thank you, nawapenda. Nilikuomba pale nikakwambia don't skip those ads, zinanihesabia tu mapeni tu tafadhali. Na nilikwambia hata wewe fungua YouTube tafadhali, maybe unaweza kuwa uko na jambo la muhimu la kufanya linaloweza kupeleka mbele kushinda vile pale tulivyo. YouTube sio ya mtu my fans. YouTube sio ya mtu binafsi kama mimi ama yule mwingine. Uko nayo hapo kwa simu yako. Fungua utuambie subscribe for me guys. Nimekuwa fan wenyu. We are here. Tuta subscribe. Yeah. Like now, baada ya kusumbuana na Vera, nikuja kuona yeye anajiitaga kwa mtandao YouTube na TikTok Vera and Show. Vera and Show. Naona hapo ni YouTube. Nikapata pale tena kwa TikTok aliimbia anajiita Vera and Global. By the way, aliniambia niwasalimie sana hata kama tulitengana. Aliniambia niwasalimie, alinipigia simu this time. Akaniambia remember, ambia fans mimi sina chuki na waona wasinichukie, but ni hali ilifika hapo. Na mimi nilikwambia ni kweli alikuwa ameniingia kwa roho, but akaniambia you continue subscribing her channel, anajiita Vera and Show, na akashukuru sana mmemfikisha at least 1000. You people, my good people, at least mweza kupeleka mbali, tusione tu ubaya wake because niliweza kuona wengi wenyu mnanipigia simu mnaniambia ni kweli anafanya mambo ya muhimu huko. So like and share, subscribe, patia hadi subscription zenyu tu, cause hata nikisema si msipe subscription, huwezi ni subscribia mara mbili, eh? Why? Hakuna haja ya chuki. Roho safi, kompe ni kompe, roho safi na hatupigani kompe. So guys, hata nyinyi fungueni hapo tu, utupeange ile mawazo uko nayo, idea za kimaisha, and you can take us far. Hiyo platform unaweza itumia ku create yani connection zingine zako ambayo uelewi, unaweza enda far hata kuliliko ama mwingine. Ukiona tu, usiishi tu kutuwatch, fungua, iko hapo, na maybe inaweza kufanya ujulikane hata kutuliko, manake kila mtu come up na with a different idea. So Poleni sana kwa sababu ya kuingia topic different different, but subscribe my channel, continue watching my videos, like and share. Na papo hapo Madam Vera aliniambia, "Tell your guys I'm very grateful." Yani ameshukuru sana mmeweza kumfikisha 1000. I think now it's above 1000. Muongeze subscription zenyu aweze kwenda mbali, afanye vitu zake huko, na Mungu ni mwema. So Madam Vera, pale uliko, nimefikisha ujumbe wako. Thank you very much. Love you. Love you, love you guys. Na mpenzi wangu wa siri pale ulipo. Na pia wewe umesalimiwa sana na fans wa Nolo. Nawe ukinituma salamu zako nazifikisha hapa hapa, nawaambia mumesalimiwa na mpenzi wangu ambaye nimemweka underwater. So guys, love you. Till next time. I love you guys.